Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Nyangao, kata Nyangao, katika halmashauri ya wilaya ya Lindi mkoani Lindi wameiomba serikali kuwaondolea tishio la viboko kwenye bwawa la Nyangao ambao wamekuwa wakiharibu mazao na kutishia maisha ya wananchi wa kijiji hicho.
Jamaa anatembea tembea, mara anakwenda kule kilimani, mara anapita nikiwatishia watu kule, wanakimbia kimbia wengine. Na siku hizi hakuna asubuhi na mapema, wengine walikuwa wanakuja saa 11 asubuhi kuja kuchota maji, lakini siku hizi utaona kimya. Na juzi vijana walikaa hapa juu pale wakawaona wanabuka wawili. Jana pale usiku nimesikia sema wamepita kule.
Juzi usiku akila manyasi hayo hapo saa 4 usiku alikuwa anakula maeneo hayo hapo. Hapo. Na wamemwona bodaboda na mara mbili, sio mara moja, mara mbili. Wamemwona juzi kati na wakamwona na tena na juzi. Alikuwepo hapo anakula manyasi hapo. Mchana sasa hizi haonekani. Usiku anaonekana maeneo haya hapo.
Kama hii wiki ya pili kuna tishio la mnyama kama huyu. Kwa hiyo wananchi wa kijiji changu na kijiji jirani kuna kuwepo na hatari ya huyo mnyama, kwa sababu inafikia sasa hili bwawa linaogopeka kuchota maji, na ambao bwawa ambao tunalitegemea kuchota maji la watu wa Nyangao.